Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na masail inayohusiana na tahara. Jana tumezungumza juu ya atayammum, na leo insha Allah tuko na suala ya alghuslu. Neno la alghuslu, ikhwati fillah, ni ta'mimu albadanu bilma'i tuhur, ni kueneza mwili mzima maji ambayo ni safi. Na tukisema safi ni maana ni usafi katika sheria. Kwa mfano, kuna usafi wa mwili ambapo ni katika jambo la kimsingi katika dini. Muislamu lazima aoge. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema at-tuhuru shatru al-iman, suala la tahara ama usafi kwa jumla ni nusu ya imani. Si vyema wala si sawa Muislamu kuweka uchafu mwilini mwake, na kuna njia tofauti tofauti ambayo Mtume ametueleza na ametufahamisha. Kwa mfano, wakati Mtume anaposema khamsun min alfitra, mambo matano ni katika malezi ya kiasili katika dini: kata kucha na kutoa ile nyele ambayo iko katika sehemu ya siri na kadhalika. Sasa ile aina ya kwanza, sampuli ya kwanza ya kuoga ni alghusl almubah, ni ufanye usafi ya mwili, na ukioga mwili mzima, ile mwili inakuwa ni active inakuwa na nishat, na kusiwe na uchafu wa aina yoyote mahali yoyote, usiweke majasho. Ya pili, ulama ulfiqhi wanaita alghusl aljuz'i, yani unaoga lakini bado hujafikisha ile sifa na ile kiwango aliyofikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu inaitwa ghuslu nabii sallallahu alayhi wasallam, namna alivyooga Mtume Muhammad, rehma na amani iwe juu yake. Na hiyo pia ni ta'mimu albadani bilma'i tuhur biniyatin muhaddada liraf'i alhadath alakbar. Huku kuoga kwa kiwango fulani lazima unaoga wakati ukipata ile hadath kubwa. Na hadath kubwa ni mfano wa janaba kwa mume na mke, na mwanamke akipata hedhi au ikiwa amemaliza siku zake za kujifungua, yani amezaa, kuondoa ile damu alwilada ama damu nifas. Lakini sharti yake ya kwanza ni nia. Ukienda kuoga kawaida, yani nia iko ya kutaka kuoga, lakini bado haijafika ile kiwango ya kuweka nia ya kisheria. Hii ni unaenda kuoga mwili mzima, yani unaeneza maji kwa mwili mzima. Kisha kuna ile alghusl inaitwa alghuslul kamil. Ghuslul kamil ndio hiyo tumeita mfano ya vile alivyooga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu badaa binniya, ameanza na nia, kisha ghaslu lyadaini, akaenda kuosha mkono, yani baada ya janaba ameanza na nia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akaosha mikono miwili, Alistinja, akafanya usafi wa sehemu ya siri. Alwudhu, akatawadha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma ifadatu almai wa ta'mimu albadan, kisha kumwaga ile maji kutoka juu mpaka chini na kuhakikisha kuwa imefika kwa mwili mzima. Bad'u bishiq al-ayman, na wakati anapoanza kuoga anaanza kwa upande wa kulia, hasa wakati unapooga na kopo. Unajua kopo, zizo kopo ziko katika chooni ama sehemu ya bafu, mahali pa kuogea. Thumma al-aysar, kisha baada ya kwanza akafatiza upande wa pili wa kushoto. Yani hiyo ni ukamilifu wa kuoga. Kisha baada ya hapo ndio ameoga mwili mzima. Hiyo ndio njia bora zaidi waweze kwa. Lakini ukioga mwili mzima bila kufata hiyo taratibu, bado utakuwa umeoga na umeondoa ile hadath vile inavyotakikana, na hakuna tofauti ya kuoga janaba au mwanamke kuoga hedhi na nifas. Sifa ni moja tu, njia ni moja. Isipokuwa fuqaha wao wasema kwa mwanamke wakati anapooga hedhi au anaoga an-nifas, yustahabbu lilmar'ati an tubaligha fi tandhifi mawdi'i ad-dam, yatakikana mwanamke afanye zaidi kuhakikisha ile sehemu ambayo imetoka hiyo damu ya hedhi, yani tupu yake, pamoja na ile damul wilada, wakati anapooga ahakikishe afanye ziada. Unajua wakati unapooga janaba hakuna kitu kiko nje wala hakuna athari ya nini, athari ya janaba. Tayari ushaosha tupu mapema, yani haraka haraka, lakini hakuna athari unayorudia rudia. Lakini mwanamke atakikana hiyo sehemu ahakikishe ameosha vizuri zaidi. Lakini kuoga ni sawa, aidha unaoga janaba au mwanamke anaoga hedhi au anaoga nifas. Suala la kwanza katika risala yetu hii ndogo ni kam mujibatul ghusli, ni ngapi yanayofanya wajib lazima kuoga? Ni mambo mangapi ambayo inamfanya Muislamu anayefuata sheria ya dini yeye kuoga? Mujibatul ghusli sittatun, yale yanayofanya mtu kuoga ni mambo sita, tena ni wajib, ni lazima. Wa hiya ya kwanza, almautu, ni mtu akifa ni wajibu kuoshwa, na kuoshwa maiti ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana, yani lazima kupatikane watakayomuosha yule maiti, min baini almuslimin, miongoni mwa Waislamu. Lakini maa alasaf alshadid, akifa mtu akoswe kuoshwa, dhambi yote itaenea kwa Waislamu. Lakini wakipatikana watakayofanya hiyo kazi, inatosheleza kwa wale wengine wote. Na suala la faradhi ni jambo ambalo ni wajib. Idha qama bihi ba'd almuslimin, wakifanya baadhi ya Waislamu, saqata anil baqina, itakuwa imetosheleza kwa Waislamu wengine. Lakini mtu afe na hospitali haiko mbali na sisi, ni general hospital, hospitali kubwa, kila siku watu wanakufa, ikosekane wa kumuosha yule maiti, na sisi tupo, si lazima iwe ni watu wake tu peke yake, ni Waislamu, basi hao watakuwa wanatosheleza wale wengine, lakini jambo la wajibu. Ya pili, iltiqa'ul khitanaini, ni vikato viwili, vikato, sababu Katika sheria ni kwamba anafaa mwanamume mtoto akiwa bado ni mdogo kufanyiwa khitan. Khitan naye ni kutairiwa. Mwanamke pia anatairiwa kisunna, haifai kufanya mubalagha ya kufanya khitanul firauni. Khitanul firauni ni kukata yote kio kitu chake ambacho kwamba ni moja katika starehe zake, kuinyoa na kukata kutoka ile mzizi yake kutoka chini, hiyo ni makosa na ni madhambi. Lakini anafaa kufanyiwa nini? Khitanu sunna. Na ni sehemu mbili yote imekatwa ikikutana. Ulama wanasema al-ilaju, ikipatikana kuingia. Sasa zikikutana, hata ukifikisha tu kwa mdomo tayari imefika hapo, wajaba al-ghusl, kuoga itakuwa ni lazima. Ukicheza cheza uko nje na hakuna kitu kilichotoka, ile mbegu ya uzazi haijatoka, bado hujawajibika kuoga. Lakini ikikutana tu na ile ilaji kuingia kidogo, ikishapatikana, wajaba alghuslu. Iltiqa'ul khitanaini, vile vikato viwili zikikutana, na maana yake ni aljimaa. Lihadithi alkhitan huwa mawdhi'u alkhatni, ni mahali ambapo palipokatwa. Wa huwa inda sabiyi, kwa mtoto ni wakati ambapo anapotairiwa. Wa inda aluntha, wa kiume, na yule wa kike ni wakati ambapo kwamba inatahirishwa ile mahali. Walmuradu biiltiqai alkhitanaini, na inakusudiwa kule kukutana vikato viwili, tahadhihima, wa huwa kinayatun an aljimaa, na hiyo ni kinaya ya kufanya starehe ya kimwili baina ya mwanaume na mwanamke. Ya tatu ni khurujul mani, kutoka manii. Na manii inaweza ikatoka kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kuota, na ndio mara ya kwanza kabisa kijana kujisikia kuwa yeye amebaleghe, yani anakuta akiwa anastarehe ndani ya usingizi. Na si kijana peke yake, bali hata wewe waweza kufikiria ukahisi kama unafanya starehe na mke wako. Usifanye, usiote ukifanya starehe na mwanamke ya watu. Yani inshallah halali wako ndio iwe ndoto yako, ni starehe. Na njia ya tatu ni al-istimnao, vijana wanaita mastaberi, ile kujipul. Vijana wana shida shekhe, wako na mtihani, na hata hii yaweza kutokea kwa mtu mwingine wa kawaida, akakaa akasikia ataka hiyo kitu itoke, achoenda aingie chooni achukue sabuni, kisha anafanya nini? Anahakikisha. Hiyo pia ni njia nyingine ambayo manii inaweza ikatoka. Lihadithi hadithi ambayo iliyopokewa na Ummu Salama radhiyallahu anha. Na manii si mwanamume peke yake, hata mwanamke pia hutokwa na nini? Na manii, lakini yake haitoki nje, inamalizikia huko huko ndani. Yaweza kutoka kidogo, lakini si kama mwanamume ambaye anaharibu nini? Anaharibu nguo. Qalat jaat Ummu Sulaim ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ummu Sulaim amekuja kwa Mtume, faqalat ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yastahi min alhaq, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jal haonelei haya ikija suala la haki. Mimi ni mwanamke, kwangu mimi nasikia haya, nasikia aibu kukuuliza. Na alhayau min aliman, kuwa na haya ni katika nini? Katika iman. Ukiona mtu yuwapayuka payuka, yuwazungumza maneno ambayo yasiyokuwa na adabu, hiyo ni upungufu wa imani. Wala siyama almar'a, hasa mwanamke ambaye Siku hizi kwenye social media kuna mwingine amefungua media yake kwa ajili ya kuzungumza upuzi tu, mambo kama haya Sheikh, wala hakuna ile aibu ambayo yafaa mwanamke kuwa nayo. Umu Salama radhiallahu anha amemwambia Mtume, inna Allaha la yastahyi min alhaq, hakika Allah tabaraka wa taala haonelei haya kwa suala la haq. Fahal ala almar'ati, je, itakuwa ni wajib juu ya mwanamke min ghuslin, kuoga, idha hiya ihtalamat, akiota. Ihtilam si lazima kuota tu, ghaliban ni kuota asli, eh? Lakini iweza kufanya ihtilam kwa kufikiria tu, ama wewe mwenyewe ukajipa mawazo ya kutaka kujipumzisha na ikatoka. Muhimu itoke manii kwenye ile sehemu yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema naam, idha ra'at almaa, akiona maji. Na kuona kwake ni kuona ile maji maji, yaweza kuwa iko ndani, yaweza kuwa imetoka kidogo, kwa yeye mwenyewe kusikia raha ile ya starehe. Lakini Mtume akasema hata mwanamke akiona maji akasikia akahisi kuwa kuna maji kwa furaha hiyo, basi ni lazima na yeye pia afanye nini? Aende akaoge. Hiyo ni ya tatu. Ya nne ni alhaidhu, ni wakati mwanamke ambaye amepata ada ya mwezi. Unajua imeitwa ada ya mwezi kwa sababu kila mwezi kama mwanamke ni mzima, kwa sababu hiyo ni damu ya, ni mfano wa asili ya mwanamke kupata mimba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fa'tazilu an-nisaa fil mahidi, kaeni mbali na wanawake wakati wako na hedhi, wala taqrabuhunna hatta yathurna, msiwakaribie mpaka wawe wenye kujitahirisha. Fa idha tataharna, wakijitahirisha, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni pale ambapo alowaamrisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yani tupu ya mbele, wala haifai mwanamume kufanya starehe na mke wake kwa njia ya nyuma, na hiyo ni laana, ni laana kubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ya tano ni annifasu, ni damu alwilada, wakati akimaliza siku zake, na tumeeleza ni siku ngapi kwa uchache na kwa wingi, yote tumeeleza hayo. Na kisha ya mwisho ni alwilada, ni wakati ambapo amejifungua, hiyo pia itakuwa yani itakuwa ni lazima kwa wao kuoga. Sasa ulama wanasema thalathatun mushtaraka, katika hizi sita tatu ni baina rijali wan nisa, wanashirikiana wanaume na wanawake, nayo ni almautu, iltiqa'u alkhitanaini na khuruju almani. Hii ni yote wanaume na wanawake. Na tatu ni khas kwa wanawake, nayo ni alhaidhu, annifasu na alwilada. Wa thalathatun takhtassu biha an-nisa, tatu yani ni khas kwa wanaume. Kuna hii hadithi ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a, yani mwanamume akikaa katika sehemu zake nne, thumma jahadaha ay basharaha, kisha akawa ameanza kazi, hasala wa hasala al-ilaj, na ikapatikana kuwa hivyo vikato viwili vimekutana, faqad wajaba al-ghuslu, sasa imekuwa ni wajib kuoga. Maana ya shu'abiha al-arba, yani kukaa katika sehemu zake nne, kuna ikhtilaf, kuna tofauti ya ufahamu, lakini zaidi ni wakati mwanamume anamwingilia mke wake, ameinua miguu yake kwa namna yoyote pamoja na ile mikono yake miwili. Sasa hiyo ndio inakuwa yani Akikaa katika sehemu zake nne. Muhimu, hii ni kinaya, ni lugha ya kuwa kazi imeanza, kibarua imeanza baina ya mume na mke, na kisha hivi vitu viwili vikakutana, wajaba alghusl. Hapa itabidi mtu awe ni mwenye kuoga. Tumesema kule kuoga ni kueneza ile maji kutoka juu mpaka chini, tayari umeoga, ingawa inaitwa alghuslu aljuzi. Hii ni yani kuoga sawa sawa, lakini bado haijaifika ile sifa na namna alivyopendekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoga. Ukiwa wataka kuoga kikamilifu kwa kufata mienendo na vile alivyooga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza unahitaji kwenda kuosha tupu vizuri, kisha kuosha mikono miwili, kisha kutawadha wudhu as-salati, mfano wa wudhu ile kama vile unavyotawadha kuja kusali, kisha ta'mimul ma'i bil badani, yani kisha kueneza ile maji kutoka juu mpaka chini. Hapo ndipo utakuwa umeoga kama alivyooga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika kila jambo Mtume asema fanyeni kama nilivyofanya. Kama mfano wa sala asema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama nilivyosali. Na katika suala la hija Mtume amesema khudhu anni manasikakum, nyinyi chukueni kutoka kwangu mimi ile amali ya haji na umra vile ninavyofanya practically alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii si katika sala na haji peke yake, bali katika kila jambo inafaa ufanye kwa ukamilifu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.